Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena, hii ni Online Church. Kama ni mara yako ya kwanza, nikukaribishe sana mahali hapa, uko mahali sahihi. Yes, utapata kufahamu maarifa mbalimbali yatakao kusaidia katika safari yako ya wokovu. Yes, ni mapenzi ya Mungu wewe kuwa mahali hapa. Hivyo nikukaribishe sana ndugu katika Kristo. Kabla tujaanza, tumkaribishe Roho Mtakatifu kwa kuomba. Yes, ili aweze kutufundisha yeye, tusitumie akili zetu. Haleluya, tuombe. Baba, katika jina damu ya Yesu Kristo tunajinyenyekeza chini ya mkono wako, mkono wako uliotukuka. Tunaomba Bwana ulinzi wako kuanzia muda huu mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tamalaki Bwana majeshi, tamalaki mfalme wa wafalme, Yesu Kristo Mungu mkuu. Tunaomba Bwana Roho wako Mtakatifu akashike akili zetu, fahamu zetu, akatufundishe na tukaelewe, na mwisho wa siku tukafanyie kazi. Weka maarifa ndani yetu ambayo yatatusogeza katika safari yetu ya wokovu. Ni matumaini baada ya mwisho hili somo Mungu tutakuwa tumepata maarifa mbalimbali na mafunuo mbalimbali sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Kila mipango ya ibilisi tunaivunja na kuiharibu katika jina damu ya Yesu Kristo. Tunaitoa damu yako takatifu ya ushindi, tunajifunika mwanzo mpaka mwisho na kipindi hiki chote. Kila atakayekuangalia Bwana akapate kubarikiwa, apate kuongezeka imani kutoka hatua moja kwenda nyingine sawa sawa na mapenzi yako. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana Yesu. Amen. Yesu asifiwe sana. Somo la leo ni kuhusu mchujo. Yes. Tunaona katika ukisoma katika Waamuzi, tunaona ilikuwa ni kawaida kwamba Bwana anawainulia waamuzi, yani waamuzi. Mwamuzi mmoja akifa, wale wana wa Israeli wanarudi wanakengeuka tena, wanaenda kuiabudu ile miungu yao. Wakishateswa huko wakipigika, wanamlilia tena Bwana, Bwana tusaidie, tuokoe. Mungu anawasikiliza, anawasamehe, anawainulia tena mwamuzi, roho anashusha roho yake juu ya huyo mwamuzi ili aweze kupigana na maadui ambao wanawatesa wana wa Israeli. Sasa ikaja katika kuinuliwa, yani mwamuzi, kuwekwa mwamuzi huyu Gideon. Tunaona alivyo roho ya Bwana alivyoshuka juu yake, akapiga tarumbeta, akatuma wajumbe katika kabila nne. Tunaona hapa ukisoma katika sura ya 6 pale. Yes, tunaona anatuambia kuanzia mstari wa 64 inasema kwamba lakini roho ya Bwana ikaja juu yake Gideon, naye akapiga tarumbeta na Abiezeri walikutanika na kumfuata. Kisha mstari wa 35 akatuma wajumbe waende kati ya Manase yote, kabila la kwanza, wao nao walikutana pamoja ili kumfuata. Kisha akatuma wajumbe waende kwa Asheri la pili, na kwa Zabuloni na kwa Naftali, nao wakakwea ili kumlaki, makabila manne. Tunaona hapa wakachukua makabila manne waende kumlaki, kwamba hawa makabila hawa wote wa Zabuloni, sijui wa Naftali, wa Asheri, wote wakakusanyika wakaenda kwa Gideon. Sasa likaenda sasa nini? Baada ya kukusanyika nini kinafuata? Agizo sasa kwenda kupambana, kwenda vitani. Haleluya. Sasa huku kwenda vitani huku kuna masharti, kuna vigezo. Tunaona katika sura ya 7. Sura ya 7 inatuambia kwamba mstari wa kwanza, kisha Yerubaali, yani huyo Gideon, na watu wote waliokuwa pamoja naye, yani yale makabila manne waliokusanyika, wakaondoka mapema na wakapiga kambi yao karibu na kijito cha Harodi, na kambi ya Midian ilikuwa upande wao wa kaskazini. Haleluya. Karibu na mlima wa More bondeni. Bwana akamwambia Gideon, tunaanza hapo somo letu linapoanzia. Watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatie Wamidiani katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio uliniokoa. Haleluya. Hapa tunajifunza nini? Mungu hahitaji watu wengi katika kujitwalia utukufu. Anahitaji watu wachache tu. Kwa sababu wakiwa wengi, kwa mfano kitu kama kujenga, tuseme kwamba mnaenda kujenga kitu, tunajua hili jengo kwa kawaida kwa kibinadamu kujengwa inaweza ikachukua maybe mwezi mzima, lakini Mungu atataka kujitolea utukufu, atawachukua watu wachache tu, hilo jengo litakamilika hata kwa wiki moja. Hapo Mungu atajitolea utukufu, watu watasema kweli hii ni kazi ya Bwana. Lakini wakiwa wengi watasema watu kwa ajili walikuwa wengi, kila mtu alifanya kazi yake, mwenye kubeba tofali alifanya kwa bidii, mwenye kuchanganya zege alichanganya kwa bidii, na ndio maana tukawahi kumaliza. Watu watajisifu wao, lakini that's why Mungu hataki watu wengi, anataka watu wachache tu, anahitaji mtu mmoja, kama alivyomchukua Musa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Farao. Anahitaji mtu mmoja tu kufanya miujiza, kufanya ishara, kufanya maajabu, ili mwisho wa siku utukufu urudi kwake. Haleluya. Na ndipo hapo sasa akamwambia Mungu kwamba hawa watu wote, yani hizi kabila zote ni watu wengi mno, kwamba waende huko kwenye vita, mwisho wa siku watajisifu wao kwamba ni nguvu zetu sisi makabila manne, kwamba tulikuwa wengi hata hivyo, kwa hiyo hata kuwashinda hawa ni kwa nguvu zetu. Mungu hapa sio kwamba alitusaidia, hapana, ni kwa nguvu zetu. Kwa hiyo akasema sasa mimi nataka watu wachache. Kwa hiyo hapo sasa ndio kwenye mchujo. Lakini waliochujwa ni watu gani? Tuone. Basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yoyote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi.
Hapo natumia kwamba ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao. Wakabaki watu 10,000. Na maisha hapo ukijumlisha toto walikuwa watu 32,000. Haleluya. Kwamba kama watu 32,000 wakarudi watu 22,000. Yaani hawa watu 22 walikuwa ndio wale wanaogopa na watu wanaotetemeka. Ndugu yangu, tunaitwa katika wokovu, tunaitwa na Bwana, tunaitwa, tunaokolewa wengi. Lakini mwisho wa siku itakuja mchujo, utapita mchujo. Wanaorudi nyuma ni unakuta vitu vinavyorudisha watu nyuma ni sababu mbalimbali kama hizi. Hawa sababu za kuwarudisha nyuma, sababu za kurudi nyuma, za kutokuambatana na hawa watu 10,000 ni kwa sababu walikuwa waoga, walikuwa wanatetemeka. Biblia inatuambia waoga wote sehemu yao ni ziwa la moto, kwamba hawafai, kwa sababu yani kinyume cha imani ni uoga. Ukiwa na woga tu huna imani. Ni mtu wa wasiwasi, ni kama mtu uombe afu useme sijui hata kama hii Mungu amenisikia au sijui kama itatendeka. Yaani unatilia mashaka mashaka. Wewe sehemu yako ni ziwa la moto. Mungu anasema pasipo imani haipasi kumpendeza Mungu. Inamaanisha kama wewe ni muoga ni machukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo hili ni kundi la kwanza. Na tunaona walikuwa watu 32,000, watu 22 ni wengi mno, na ndivyo hivyo ipo katika safari ya wokovu. Mnakuta wengi mnaokolewa, lakini kwa sababu mbalimbali, mtu mwingine unakuta ni muoga, shetani anakuja anamshinda. Anarudi nyuma, ana sababu mbalimbali, anatetemeka kwenye maombi, anasema mimi siwezi nikaamka usiku, sio nikisikia kitu kwenye bati pu, ninatetemeka, ninaogopa. Anazima taa yake au atawasha taa hapo usiku mzima atalala. Atakatisha yale maombi. Akisikia tunazi imepasuliwa nje kwenye katikati ya maombi anakatisha. Umeme umekatika, atakatisha maombi, atatafuta tochi. Huo wote ni woga. Sasa haipaswi kuwa muoga. Yaani ukishaonekana muoga tu adui, yani ni rahisi sana kukushinda. Na kama unaambatana na mtu muoga ni rahisi sana kukurudisha nyuma. Kwa sababu wewe una imani, yeye ni muoga. Hata wewe utakuwa na imani ya kusema kwamba hapa ninaenda kushinda, hapa ninatoka na ushindi, lakini atakutia wasiwasi, mashaka, atakwambia pale kuna wachawi wakongwe, wachawi sijui wa kimataifa, huwezi, utashindwa. Yaani atakurudisha nyuma, atakukatisha tamaa. Sasa hawa watu ili wasiambukize, mara nyingi unakuta Mungu naye anawaruhusu tu, anawatoa nyuma. Anatangaza kauli mbiu kwamba jamani, yote anayejiona muoga na anayetetemeka asiende mbele. Sasa yamkini wewe ulikuwa kwenye hili kundi ndugu yangu, omba rehema na toba. Mwambie Mungu mimi siogopi tena. Soma sana neno la Mungu, omba maombi ya kuvunja, kwa sababu hizi ni roho, saa nyingine ni roho kamili. Kuna roho zimeachiliwa, roho za oga. Watu wanakuwa ni waoga, watu wanaogopa wachungaji, wanaogopa hata sijui yani hivyo. Wanaogopa wamezao. Mme anakuambia kwamba ukienda huko katika mkesha, mkesha sijui wa Ijumaa ule wa maombi, ukienda tu hii ndoa basi, au hutarudi humu ndani, sitakufungulia mlango. Mtu anasema sawa basi mume wangu, mimi nitaenda wapi sasa? Ngoja tu nikae nyumbani, kwa kweli nitasali hapa hapa. Ndugu yangu wewe, huo ni uoga, ni uoga. Ni uoga. Mtu mwingine akosa maarifa anasema tumefundishwa tutii, kwa hiyo mume wetu akituambia tutii tunabidi tutii. Ndugu yangu, utii wa kwanza ni wa neno la Mungu. Mungu kwanza. Unapoenda huko vitani kuna roho za watu utaokoa. Unapoenda kusali huko kwenye mikesha ya Ijumaa kuna watu utawaokoa kupitia maombi yako, utaujenga ufalme wa mbinguni. Sasa unapokaa nyumbani ni kama vile kumtii mume alafu Mungu umemweka wa pili. Haleluya. Huo ni woga. Umeogopa kwamba aha, sasa nikitoka kwenye mkesha nikirudi nitalala wapi? Ndugu yangu, haya mambo usimkutafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine mtazidishiwa. Anakuambia sitakupa pesa, sitakupa hela matumizi. Tafuta ufalme wa mbinguni. Hizo pesa sijui nini, malazi ya Mungu anajua atakuweka wapi. Kama yeye aliruhusu ufunge hiyo ndoa na mkadumu mpaka hiyo miaka, yeye ndio atakaye kushikamanisha, wala hiyo ndoa haitavunjika wala hutalala nje. Tunaenda kwa imani. Haleluya. Hata kwambie sijui vipi akufumusha, akupige, akuchape vikofi, usibaki humo ndani. Toka kwa ujasiri, nenda katika mkesha. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa sababu mwisho wa siku uende kufuata habari zako pale. Hauendi kucheza, hauendi sijui kusema ninaenda kuangalia tu, hapana. Unaenda kufanya kazi ya Mungu, unaenda vitani. Utaiombea hiyo familia yako, utaiombea hiyo ndoa, mwisho wa siku utaombea na ufalme wa mbinguni, utaombea watu wengi, kanisa, nchi unayoishi hivyo. Sasa ukiambiwa ubaki pale ni kama kwanza kazi yako italala hiyo siku, malaika wako atakuwa na kazi ya kufanya, atakuwa anakaa tu. Unapoenda kupambana kuomba, malaika wako unampa kazi ya kufanya. Kwa sababu kuna mishale itarushwa pale na malaika zako. Sasa malaika wako mlinzi ataanza kupambana. Sasa waoga, wengi unakuta tumerudi nyuma kwa sababu ya uoga, kutetemeka, tuna hofu. Mume wangu atanifanyaje mimi? Ndoa yangu itaharibika. Kama wokovu wenyewe ndio huu, ninaogopa sijui nitapoteza biashara yangu, nitatolewa madarakani, nitashushwa kwenye cheo. Ndugu yangu, kama hiyo kazi haimpi Mungu utukufu, Mungu atakutoa tu hapo saa nyingine ili akupe bora zaidi, kwa sababu mwisho wa siku hiyo kazi inaweza kukupeleka katika ziwa la moto. Woga. Unaogopa bosi wangu sio atanionaje, anaweza kanifukuza kazi. Ndugu yangu, huo woga wote ndio unaorudisha watu nyuma. Wengi sasa hivi wameacha imani, wameacha wokovu, Kwa sababu ya uoga, kuogopa watapoteza kazi, watapoteza wake, watapoteza wame, hivyo. Kuogopa sijui mahusiano yao yataharibika katika familia, katika ukoo zao. Kwa mwisho wa siku unakuta mtu anarudi nyuma. Kama hawa watu 22,000 walivyorudi nyuma, walivyoacha kwenda vitani. Yaani neno tu linatamkwa kauli, jamani. Maneno yanasema ambaye ni muoga, anaogopa ogopa sijui na kutetemeka, aache kwenda huko, arudi nyuma, atoke katika ile kusanyiko. Mtu anajitoa mwenyewe. Sasa hii tujifunze kwamba hizi sababu huu uoga umewarudisha wengi nyuma. Sasa usije ukawa miongoni mwa watu ambao wanarudi nyuma kwa sababu ya uoga. Haleluya. Tuombe sana. Katika maombi yetu tuombe hizi roho za uoga zisije zikatupata. Sometimes ni roho kamili inakuja, unarushiwa hiyo roho, lipepo linakuja inakuvaa. Unakuwa unashangaa unatetemeka tu katikati ya maombi, ghafla unashangaa ulikuwa utetemeki lakini ghafla unaanza kuogopa ogopa. Umeitwa sijui wapi tu unasikia tu mchungaji anapiga simu, unaona tu simu yake, unaogopa, sema Mungu wangu ninafanya nini? Mume wako ampiga simu unaogopa. Yaani kuna roho ya hofu hofu. Sijui unakuta jirani yako umesikia ni mchawi. Ukimwona tu anafungua mlango kama ndio mnaishi naye jirani, unatetemeka, unaogopa. Ni roho kabisa. Ni roho ambayo inapandikizwa, roho ya woga. Haleluya. Kama ni Mungu anaweza kuweka roho ya woga, Kuna sehemu katika Agano la Kale Mungu alisema nitaweka roho ya woga katika huyo mfalme. Sikumbuki ni mstari gani, lakini nakumbuka huo mstari upo kwamba aliweka roho ya woga katika huo mfalme, katika yule mfalme. Sasa kama Mungu anafanya hivi, shetani anaiga, anakupandikiza wewe roho ya woga. Ndio maana unakuta saa nyingine ukisikia mtu ni mchawi unaogopa hata kukaa naye, unaogopa sijui kufanyaje hivi. Wakati hutakiwi kuishi katika woga woga. Tunao jina la Yesu, tunao mamlaka na nguvu tumepewa kwamba zile katika Luka 10:19 inatuambia kwamba nimewapa amri na mamlaka kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho wadhuru. Umepewa amri na mamlaka lakini bado unaogopa. Sasa unakuta hiyo roho. Kwa hiyo ukiona unaogaoga hivyo, omba maombi kuteketeza hizo roho za woga. Haleluya. Tunaona watu 22,000, si watu wadogo, yani katika watu 32 tungesema hata ingekuwa nusu, hapana. Yani kama ni robo tatu, wamerudi nusu na robo, wamerudi kule nyuma. Kwa sababu gani? Walikuwa ni waoga, na walikuwa ni watu wa kutetemeka. Sasa vitani, kama anavyoitwa yeye ni Bwana wa majeshi, yani ni kundi la kwanza la kuchujwa, ilikuwa ni hili kundi ambao ni waoga na wanaotetemeka. Na hiyo kama unajijua muoga, ndugu yangu, ufalme wa mbinguni unateka na wenye nguvu. Watu wenye nguvu sio watu waoga, sio watu nyoronyoro. Kwa kama unajihisi muoga muoga, ndugu yangu, utarudi nyuma. Bwana mwenyewe atasema kabisa kama we ni muoga, amesema hapa, kama wewe muoga waambie warudi. Kwa hiyo kama we ni mwoga, Mungu atakwambia rudi nyuma, kaa nyuma. Hii vita uwezi. Hii vita wanapambana watu wenye nguvu, na ndio hao watakaoteka ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni hauteki na watu nyoronyoro. Nguvu ya kupambana, kumjua adui, kumchunguza, kupambana naye, kumface. Sasa kundi la kwanza, mchujo wa kwanza ulipita ni watu waoga, watu wanaotetemeka. Sasa sijui wewe bado unaoga, una hofu, ndugu yangu, jihadhari sana usije ukarudi nyuma. Kurudi nyuma mpaka kuja kurudishwa, sijui ni lini. Sijui ni lini. Kwa sababu yeye anaitwa Bwana wa majeshi, inamaanisha wewe kama ni mwanajeshi, hakuna mwanajeshi yoyote yani vitani unamkuta ni nyoronyoro. Wanajeshi wote wako hivyo, ndio maana wanapitia mafunzo, wanapitia hivyo, Na sometimes unaweza ukawa mwoga kwa sababu huna, hujakomaa kabisa, hujakomaa vizuri katika kupata mafunzo. Vyakula unavyokula havijakukomaza vizuri, na ndio maana unatakiwa urudi nyuma kwa sababu wewe unaogopa, hujasimama vizuri. Lakini ukipata na mafunzo mazuri, ukilishwa vizuri, utakomaa, utasimama vizuri, utakomaa. Utasimama vizuri, utakuwa ni jasiri. Haleluya. Sasa Bwana atatangaza, atakuangalia kwanza wewe, huyu ananiita mimi, anasema oh, nimeokoka, ninampenda Yesu, mimi sitaiacha imani. Sasa akikuangalia moyoni mwako, yeye anachunguza mimi, anaona huyu ni muoga, atakuacha tu. Atakwambia rudi nyuma, kaa nyuma, ngoja niende na watu majasiri, kwa sababu mimi ni Bwana wa majeshi, ninataka watu naoambatana nao wao nao wawe kama mimi, kwa sababu kama yeye ni Mungu, sisi tunaitwa miungu. Yeye ni Bwana wa majeshi, sisi wanajeshi. Kwa hiyo wanajeshi sio watu nyoronyoro, ni watu wenye, ni watu majasiri. Haleluya. Sasa wamechujwa watu waoga. Ndugu yangu, inaweza ikawa nao umeshachujwa, mimi sijui, wewe mwenyewe jichunguze, jiangalie kwamba mimi ni muoga, ni mtu ambaye ninatetemeka nikimsikia mchawi usiku, ukisikia tu sufuria limedondoka, puf, unakimbia unatetemeka. Ukisikia sijui wapi kuna mchawi unaanza kukaa unawasha taa, yani chooni, yani hivyo umeme ukikatika ndio hiyo siku hakuna kulala. Huo wote ni woga. Wote ni woga. Haleluya. Sasa hili ni kundi la kwanza. Lakini mstari namba 4 nasema, Bwana akamwambia Gideon, hata sasa watu hawa ni wengi mno. Yaani hawa watu 10,000. Natuambia hapa walibaki watu 10,000. Hawa watu bado ni wengi mno. Ndugu yangu, hawa watu 10,000 ni watu majasiri. Ndugu yangu, sio kwamba yani waoga walishatolewa, ni baki sasa kundi la watu majasiri, lakini Mungu anasema bado ni wengi mno. Mchujo wa pili unaenda kupitishwa. Tuendelee, inasemaje? Hata sasa watu hawa ni wengi mno.
Walete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakayekuambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiwe utakayekwenda pamoja nawe, na mtu yule nitakayekuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda. Ndugu yangu, yaani kwenye michujo kuna majaribu. Sometimes unaweza ukawa unapitia majaribu ukajiuliza, hapa Mungu anaruhusu majaribu ili kuchuja watu, kuangalia ni nani jasiri, ni nani ni mwanajeshi kweli, ni nani kweli, ni naye mtu hapa kweli ambaye ni mwanajeshi ambaye akiingia vitani tutajitwalia roho za watu. Mungu anaachia majaribu. Sasa na ndio maana tunabidi tuombe. Kama Mungu ameachia jaribu, ogopa sana. Ogopa sana. Ni kama vile Ayubu, Mungu alivyoruhusu majaribu yampate. Unaona kitu kilichotokea, kilichompata Ayubu. Sasa na ndio maana kuna ile sala. Ukisoma katika Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 13 inasema katika ile sala ya Baba yetu ambayo Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi kwamba mnaposali msali hivi. Anasema ile mstari wa 13, na usitutie majaribuni lakini utuokoe na yule mwovu. Ndugu yangu, yani hii ni sala kabisa. Katika kipengele cha maombi yote Yesu akaika na kipengele kwamba tuombe Mungu asitutie majaribuni, ndugu yangu. Sasa hapa Mungu mwenyewe anasema kwamba nitawajaribu. Hey, ndugu yangu, kwenye kujaribiwa huko tena na Mungu mwenyewe. Tuombe sana Mungu atuepushe. Yaani Mungu akiruhusu majaribu yakupate, ndugu yangu, utapitia shida, utapitia matatizo. Na kama hujui ni Mungu mwenyewe utabaki unaita Mungu nisaidie, kumbe ni yeye mwenyewe ameruhusu ujaribiwe, kukupima imani yako, kukupima kiwango chako, uweza wako, ujasiri wako, kupima una maarifa ya kutosha. Huku tunaenda vitani. Hawa watu walikuwa wanaandaliwa kwenda kupambana na Wamidiani huko, Haleluya. Waamaleki, kupambana na Wamidiani na Waamaleki ambao walikuwa wameenda wamejikusanya huko mashariki. Sasa tunaambiwa hapa kwamba Mungu anasema hao watu 10,000 niwapitishe, niletea watu wapitishe majini, chini ya maji, walete chini ya maji nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Ndugu yangu, napelekwa majini kujaribiwa. Sasa yamkini wewe umepelekwa majini huko majini sasa hivi kujaribiwa. Sio mwoga, una ujasiri kabisa, huogopi, utetemeki. Yaani hata akija mchawi anasema aha, sasa amekuja mchawi nyumbani kwako, amekuja kukurogea tena, na vile tena umebahatika, umepewa na macho, unamuona kabisa hivi. Unaambia mchawi, leo umeingia nyumba ambayo sio. Kama huko ulikopita kote, walikuwa nakupapasa papasa, leo utakipata. Utajua pale katika Waebrania 12:29 walikuwa inamaanisha nini? Kwamba Mungu wetu ni moto lao. Leo nitakuteketeza kwa moto. Haya manyanga yako, hivi vibuyu vyako, hizi pembe zako ulizokuja nazo, sijui umekuja na sindano na nini, leo nitakufundisha hilo andiko lilikuwa linamaanisha nini. Unaanza kuteketeza. Unaambia na leo baada ya hapa, ndugu yangu, kama hujaokoka, hutaenda kuokoka, sijui. Unaanza yani kwa ujasiri, unakutana na mchawi, unaongea naye face to face, unaambia ndugu yangu, umekuja katika hii nyumba. Leo ndio mwisho wa kufanya uchawi. Huogopi, utetemeki. Sasa ni hili kundi la watu 10,000 mnaenda kujaribiwa, ndugu yangu. Yamkini ni wewe, ni mimi, ni majasiri. Wametolewa watu waoga, tumebaki sasa watu 10,000. Mungu anaangalia sasa hapa ni nani? Hapo inapimwa sasa maarifa, wanapelekwa shule majini kupimwa. Inajulikana watu wanaenda vitani, na kila mtu alikuwa anajua kabisa ninaenda vitani kupambana nao Waamaleki na hao Wamidian. Sasa kama mtu hujui maarifa ya vitani inatakiwa kwamba adui kuna wakati huu adui anakaa wapi, anajificha sehemu yoyote, hata kwenye bahari, hata kwenye maji, huko kwenye maji adui anaweza kakaa. Unaweza ukiangalia kwenye kipindi kile nilikuwa naangalia zile movie unaona kabisa kwenye bahari maadui wanajificha chini ya maji. Wanajificha sijui, yani unakuta ni watu wamefuzwa, wanakaa hivi, yani wana pumzi, wanaweza wakabana pumzi kwa muda mrefu chini ya maji. Yani hizo ni mbinu kabisa, wanakaa mule, wanakutegeshea, mmeshasogea karibu, wanaibuka. Kama ni mishale wanafyatua, kama ni bunduki watafyatua chini ya maji huko. Sasa wewe unapelekwa sasa majini kujaribiwa. Hayo maarifa yako yanakutosha, una maarifa ya kutosha kwamba hata hapo kwenye maji unapopelekwa kwamba kuna adui. Sasa yamkini adui yuko hapo. Inaweza ikawa sio adui, anaweza akakaa hata mamba. Umepelekwa mto wenye mamba sasa. Kwamba ili kumpata adui ng'ambo ya pili lazima uvuke ule mto. Sasa umepelekwa pale. Mungu akasemaje? Basi mstari wa 5, basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakayelambalamba maji kwa ulimi wake, kama vile alambavyo mbwa, huyo utamweka kando. Kundi la kwanza hilo, kwamba yule atakayelambalamba maji kama mbwa. Tunajua mbwa analambaje maji kwa ulimi wake. Sasa hawa watu tunajua kwa sisi binadamu tutachota maji, unachota maji mkononi, unaweka hivi, unalamba. Huku umesimama hivyo. Unainama, unachota maji, unalamba. Yaani kijeshi jeshi, hivyo hujajiachia, yani kuchota maji unachota kidogo, unakunywa huku macho yako yanaendelea kupepesuka, maybe yamkini kuna adui anakuja, hata yuko baharini ukichota kwa mikono utamuona kabisa, hapa kuna adui. Kwa hata nikichota maji, hata kama akiinuka na jambia anifyeke, hata niweza, nitakuwa nimesimama umbali. Yaani ninakuwa ni mkao umesimama standby, kwamba hata kinani unaweza kunyanyuka haraka, ku step back, umekaa mkao mzuri, mkao wa kivita. Akitokea hata mambo unaweza ukamuona uka step back. Sasa hilo ndio kundi la kwanza. Mungu anasemaje? Kwamba utawaweka kando wale watakaolambalamba maji kwa mambwa. Lakini anasema kadhalika kila mtu apigae magoti kunywa. Ndugu yangu, hili ni kundi la pili. Yaani wewe ukapige magoti, unajua humo kabisa adui. Inamaanisha kwamba mpaka unapiga magoti huna maarifa kwamba humo ndani anaweza akawa kuna mamba, kwa sababu mamba kama yuko kwenye maji anaruka, tunashaona anaruka na kung'ata, kama ni mguu kama ni kichwa anang'ata hilo kichwa lako anakuvuta huko chini. Na unajua mkao wa kupiga magoti na kuinama hivi ni rahisi sana kushambuliwa, kwa sababu kwanza hujui kinachoendelea mbele. Hata kule kwenye maji, hata kama ukimuona mpaka uje usimame ukae vizuri, yani amesha kushambulia, amesha kudaka, unakuwa huna stamina ile. Sasa wewe huna hayo maarifa. Kwa hiyo hapa ulienda vile vile kupimwa maarifa yao, kwamba wanajua kwamba tunaenda vitani, kwamba haya, kumbe humu kwenye maji kunaweza ikawa adui. Kama kuna adui tufanyaje? Basi tunywe maji. Tuna kiu ndio tunafanyaje? Tunakunywa maji kwa staili gani? Kuna staili za unywaji wa maji kwenye vita. Sio wewe umekaa chini kabisa hivi unakaa, au unapiga magoti kama kichwa chote kiko kule, mikono umegusa chini hivyo. Yaani silaha ziko huko umeacha nazo. Hawa yaani za wamejisalimisha, waliopiga magoti wamejisalimisha. Hata walivyoinama hawajui kwamba huko adui anaweza akatokea akawafyatua katika kuinama kwao huko akatunguliwa akafa. Kwa hiyo Mungu aliona hao ni mzigo. Kundi la pili, makundi mawili hapa. Walikuwa wanapigwa. Mungu akaja akasemaje? Bwana akamwambia Gideon, kwa watu hawa 300 waliolambalamba maji. Kwa hiyo inamaanisha wale waliolamba maji walikuwa watu 300. Inamaanisha watu katika watu 10,000 wamebaki watu 9,700. Hao wote walikuwa wamepiga magoti. Sasa ndio uone kwamba kwenye kundi zima inaweza kuwa wote ni majasiri, mpo humo katika kanisa mmeitwa wote, nasema mmeokoka, ni majasiri. Lakini linapokuja jaribu, ndugu yangu, wanabaki watu wachache. Watu wengi wanadondoka kwenye majaribu, na ndio maana Yesu akaweka ile kipengele cha maombi kwamba usitutie majaribuni. Yamkini Mungu asingepitisha hili jaribu, hawa wote wangeenda. Gideon angeondoka na watu wake. Inamaanisha kusingepitishwa MCHUJO. Huu ni MCHUJO mwingine. Yametengenezwa makundi mawili. Wameangaliwa wapi sasa wenye maarifa ya vitani. Tunaangamizwa. Inamaanisha hawa watu yamkini angekuwepo mamba huko ndani wangeangamizwa. Tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6 nasema hivyo. Inamaanisha walikuwa hawana maarifa kwamba vitani, tunakunywaje maji tukiwa vitani. Wao walihisi tu ni kama unavokaa nyumbani kwako, unainamisha hivyo sha, unajiingiza mwili mzima, unakunywa maji yote. Kumbe kuna staili za unywaji wa maji kwenye vita, kwamba unabidi ukae kijeshi jeshi, mkao wa kula, kwamba hata akija adui utatupa hayo maji kwenye mikono, utashika silaha. Sasa hayo mikono yote iko chini, inaonyesha mpaka waje kuinuka wakamati sio washatunguliwa. Kama ni mamba ameshawameza, kama ni kuna lichatu ameshalisonga, ameshawakamata, yani wote, amemkamata yule alioinama hivi, amemkamata, yani kwa urahisi, amekaa mkao ambao ni rahisi kuangamizwa. Kwa hiyo halikuwa hawana maarifa. Kwa hiyo ni rahisi kuangamizwa. Kwa hiyo Mungu akaona hawa ni wataenda kuangamizwa tu huko jeshini, watolewe warudishwe nyuma. Kwa hiyo tunaona hapa katika safari ya wokovu, kitu ambacho kitarudisha watu nyuma, kitu ambacho kitawaweka watu washindwe kwenda mbele ni woga. Sababu ya kwanza ni kutetemeka, kuwa na hofu hofu. Vile vile kama huna maarifa, ndugu yangu, ni rahisi sana kurudi nyuma. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba wanaangamizwa watu, tunaangamizwa, tumewekwa katika mitego, tumeshikwa huko katika mashimo kwa sababu ya kukataa maarifa. Kwa hiyo tutafute sana maarifa. Haleluya. Na ndio lengo na dhumuni la chaneli hii. Unakuta Mungu anatuletea maarifa ili tusiendelee kuangamizwa. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa uende na wewe ulikuwa kwenye ile kundi la 10,000 ukaja ukarudi nyuma. Sio kwamba ni mwoga, ni jasiri kabisa kama nilivyoelezea. Lakini linapokuja jaribu, Mungu anapima ni nani atakayebaki. Ni wewe, ni mmoja wale watu 300 au ni mmoja wale watu 9,700 ambao walirudishwa nyuma tena, walichujwa katika MCHUJO wa pili. Inaweza ikawa ni Mungu amekupitisha. Unajua unapopitishwa majini, tuondolee tu scenario hapa. Kwenye maji ni matatizo, ni shida, ni majaribu kweli. Mtu unaweza ukapitishwa, uchumi unafunga, yani ukiangalia huku hakuna fedha, huku hakuna fedha, huku hakuna fedha. Mungu atapima imani yako, utakimbia tena kwa waganga wale, ile miungu ukaiabudu, au utamkimbilia yeye, utamuomba kwamba Mungu, mimi nataka kwenda nyumbani mwako, nataka kwenda katika hema yako kukutania, sina nauli, nisaidie kwa imani. Au ndio utafanyaje?
Utawekwa majaribu, Mungu atakupima wewe ni jasiri, lakini anaenda kuweka katikati ya watu ambao hawajaokoka, katikati ya wapagani, katikati ya Waislamu, Wakatoliki, anakuweka hapo katikati ili kukupima imani yao. Wakija kukushauri shauri kwamba leo tule tukasali tu huku, wewe nao unaenda. Sijui sikukuu ya Idi wanakuletea vyakula na wewe nao msusu unapokea unakula. Sijui sherehe ya mtakatifu nani, sijui mtakatifu nani tunasherehekea huko kwa Katoliki, wanakuletea chakula na wewe nao unashika. Tunasherehekea njoo ule chakula, wanatoa visoda vyao huko na vipilau wamepika kanisani na unaenda ndugu yangu unakuwa umeshiriki. Umejiungamanisha na hizo ibada zao. Haleluya. Haleluya mtu wa Mungu. Sasa Mungu anakuweka kujaribu kwamba hapa ninaye mtu atasimama, kwamba akija Muislamu na chakula chake si cha Idi cha nini, atakikataa au atakipokea. Kama wewe uko kwenye kundi la 300 ndugu yangu utakataa iko chakula. Kama uko kwenye kundi la 300 utasema ndugu yangu mimi nimeokoka, imani yangu hainiruhusu hivi vitu. Haleluya. Sijui wanasherehekea mambo ya birthday, si mambo ya nini, wanakuja kukualika njoo kwenye birthday na wewe unasema haya ngoja niende. Na unajua birthday kuna miziki ya kidunia. Kuna mavyakula ambayo ndo kabisa hampi Mungu utukufu. Mavyakula yakatazwa, mavyakula yametengenezwa na damu, yametengenezwa na mapombe. Wameweka pombe, vileo. Wewe unasema ngoja niende tu asije akanifikiria vibaya. Ndugu yangu hapo unakuwa umefall katika ile kundi la watu 9700. Haleluya. Kwa hiyo tujiangalie sana. Kuwa sio jasiri. Sio kigezo kwamba na wewe ndio umeshapita, hapana. Bado kuna mchujo mwingine. Maarifa, una maarifa ya kutosha? Mungu atapima maarifa yako, una maarifa? Sasa kama una maarifa, utaletewa chakula kimetengenezwa na damu, hujui unakula ndugu yangu. Unasema tusiulize ulize, tumeambiwa tule kila kitu, sawa. Vyakula vyote vimetakaswa. Mungu amekataza tusinywe damu kwa sababu ni uhai. Wewe unasema vyakula vyote vimetakaswa. Hata kama kitengenezwa na damu mimi nakula tu. Kikitengenezwa na pombe mimi nakula tu. Kama huwezi kunywa pombe, kwa nini chakula kilichokuwa kimetengenezwa na pombe ukala? Haleluya. Kwa nini ukale? Kwa nini ukale chakula chenye chachu? Na Biblia imekataza. Sababu hii chachu hii ndio inatengeneza nini? Mapombe pombe haya. Tumeshaelezea katika masomo ya nyuma. Sasa haya ni maarifa unahitaji kujua. Unahitaji kujua haya maarifa ili uweze kuepuka hivyo vitu. Kama huna haya maarifa utachukulia kila kitu ni sawa tu. Na ndio maana Mungu anatuhitaji tutafute sana maarifa. Tukazane kutafuta maarifa. Tumuulize, tumsumbue Roho Mtakatifu, jamani. Hapa andiko lako limaanisha ni nifichulie, nipe maarifa hiki kitu. Nipeleke kwa watumishi wako ambao umewafichulia niweze kufanyaje? Kupata maarifa zaidi, kwa sababu sisi ni viungo. Atanifichulia mimi, hata mimi nikitaka kufichua kuna siku nitapewa kwa mtumishi fulani nijifunze kitu. Sasa huwezi ukapewa kitu ambacho uombi. Kwa hiyo unavyoenda kuingia kwenye maombi, omba vitu muhimu. Mungu nijalie maarifa, nijalie hekima, Nijalie hekima, nijalie akili, nijalie ufahamu. Kwa sababu bila hivyo vitu huwezi kusonga mbele, huwezi ndugu yangu, utarudi tu nyuma. Kwa hiyo tukijumlisha hapo katika watu 32,000, watu 300 ndio wakaenda katika kupambana hivi vita ndugu yangu. Ni watu wengi sana, na ndio hivyo ilivyokuwa sasa. Wengi hatuna maarifa, tunaangamizwa, tunashindwa na maadui zetu. Hatuwezi tukapambana nao, wanatushinda tu, tunarudi nyuma. Mungu mwenyewe analeta majaribu, anaona huko nyoronyoro anakuacha. Unabaki umekaa huko nyumbani. Kama walivyorudishwa kwenye mahema na vyakula vyao, na ndivyo hivyo sisi tunarudishwa huko nyuma. Mungu anasema huyu bado hajafaa. Sasa tujifunze. Haya maneno tumeandikiwa sisi, sio watu wengine. Waliandikiwa sijui watu wa Agano la Kale, hapana. Umeandikiwa wewe mtu wa Mungu, ujifunze upate kuelewa kwamba aha, kumbe kinachowafanya watu kurudi nyuma katika wokovu ni 1 2 3, woga. Kwa hiyo mimi siutaki woga. Utaanza kupambana. Kama kuna roho za woga zinaachiwa, pambana nazo. Ukatae woga. Kwenye maneno kuna nguvu, unasema kuanzia leo ninanuiza kinywa changu, sitakuwa na woga. Mimi ni jasiri jasiri mpaka atakapokuja Yesu kunyakua kanisa. Unachonuiza iko kinatokea, kina nguvu ulimwengu wa roho. Umeota sijui ndoto unyakuo, umeachwa ndugu yangu, anza kunuiza kwa sasa. Kuanzia leo ninakataa kuachwa. Ninafuta huo huko kuachwa ulimwengu wa roho. Kuanzia leo ninanuiza kunyakuliwa na nitaisha utakatifu, ule utakatifu Mungu anasema kwamba tutakuwa utakatifu kama yeye alivyokuwa mtakatifu. Kuanzia leo mimi nitaanza kuishi utakatifu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nitakuwa mtakatifu na Yesu akija ataninyakua kwa jina la Yesu. Unaanza kukiri kwa maneno yako, unaumba, unafanya uumbaji wa kunyakuliwa. Huku ukimwomba Mungu azidi kukushika mkono, kuzidi kuweka bidii. Sasa sio unasema unanuiza kuwa mtakatifu alafu kuomba uombi, yani hivyo unaenda kinyume na neno la Mungu. Hapana. Unafanya kazi ya Mungu lakini huku unanuiza kwamba nitanyakuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Yaani unakiri ushindi. Hata kama bado hujanyakuliwa unakiri ushindi. Ni kama mtu anasema mimi hapa nimeshashinda hata kama bado ushindi hujatokea. Na bado unaenda kujidhihirisha huo ushindi.
Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa tusije tukaona kwamba kuwa ujasiri tu unatosha, kwamba ninaweza kuomba, kwa jina la Yesu naweza kufanya hivi, inatosha. Hapana. Mungu anataka watu majasiri zaidi, watu wenye maarifa. Yaani vitu vinafuatana. Uwe jasiri, uwe sio mlegevu mlegevu, uwe ni mwana maombi, uwe unajua kufunga, uwe unajua kuna niliu, uwe na imani. Haleluya. Uwe na imani. Uwe na maarifa. Hivi vitu ni vinaambatana. Imani bila maarifa ni kazi bure. Kwa sababu utakuwa unaamini nini sasa? Maarifa huna. Huna maarifa kwamba kwa mfano umeletewa chakula sasa kinatengenezwa na damu. Huna maarifa kwamba hiki chakula humu ndani kinatengenezwa na damu. Huna hayo maarifa. Wewe umebaki na imani yako bwana. Ninaamini kwamba ni kile chakula hakitanizuru. Kuna damu mule ndani. Kuna damu, hakitakuzuru kivipi sasa? Umeshaenda kinyume na neno la Mungu. Yaani ndio wanasema hivi vitu vinaambatana. Utafute maarifa yote. Pasipo maarifa ukiwa na imani tutaangamia. Yaani itakuwa ni nguvu zile nguvu za hivyo za kuishia sakafuni. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu tukutanishwe na hili somo, tujifunze. Tujifunze watu wa Mungu. Hii somo ni upande mmoja tu, lina pande mbili. Kwa huyu ambaye ni Mgideoni, ambao ndo sisi sasa maybe ni mchungaji, ni askofu, kuna upande wake. Lakini hapa nimezungumzia kwa wale watu ambao wameenda kuchujwa. Haleluya, mtu wa Mungu, sisi tumalizie hili somo. Mungu anaweza akatupitisha kwenye tumeona kwamba wanaopitishwa majaribu hapa ni watu majasiri. Kwamba hatua ya kwanza, level ya kwanza, ni kutaka watu majasiri. Kwa hiyo ukishaonekana jasiri, sasa Mungu ataenda kukupima zaidi, kuangalia kwamba una maarifa, una maarifa. Kwamba imani yako ikoje, katika kumwabudu yeye. Kwamba sasa hivi ni jasiri, sasa imani yako ikoje? Utapitishwa kwenye majaribu, Mungu ataruhusu majaribu yakupate. Sasa hapo ndipo inabidi uonyeshe ustahimilivu wako. Mungu anaweza akakupitisha, unakuta katikati ya naniliu maombi, maybe hiyo siku Mungu amesema leo nitagawa baraka fulani kwa mtu fulani. Nataka niwachague majasiri wangu hawa watu 300. Inaweza isawa ni watatu, ni watu kadha, maybe kwa mfano mko watu 500 au mko watu 10, katika hata mkesha, tuseme mkesha wa maombi, mko watu 10. Mungu anasema humu leo ninatafuta mtu wa kumbariki zaidi na zaidi. Sasa anaangalia ni nani ambaye atakayestahimili. Yule ambaye hatasimama kuanzia mwanzo mwisho, hata sinzia, hata kaakaa chini, hata jinyonga nyonga, au hata kutoka nje, hata toka nje, huyo ndio nitampa tuzo. Jamani, kuna ile mtu umebanwa kweli kabisa, unaenda nje umebanwa, sio unaona unatoka nje. Lakini kuna yule mtu yani anaenda tu mradi amechoka akatoa usingizi. Unaweza ukatoa usingizi unakimbia kimbia, unaweza. Sasa Mungu anaangalia, yeye ndo anajua moyoni huyu mtu anatoka nje kwa sababu gani. Kwa hiyo ataangalia ni nani hapa wa kumbariki. Anasema amekuja vitani. Hii vita kweli, kwa mfano tukichukua tu vita ya kweli, ile vita ya naniliu, ukiitwa vita ya wanajeshi hivi, hakuna mwanajeshi anayepambana amekaa chini. Hakuna. Tunaambiwa kwa mti tujifunze. Inamaanisha hivi vitu vya duniani vinavyotokea, vinavyoendelea, tujifunze. Katika hata kama hujawahi kushuhudia vita, angalia hata kwenye mamuvi wanaoigiza, hakuna mwanajeshi amekaa chini eti ndo anachukua silaha zake anapiga hivi. Atashambuliwa. Lazima azunguke zunguke, lazima aangalie juu, lazima akimbie, atarukaruka, atajificha chini, atainuka. Yaani yuko katika hali ya pilika pilika. Hakuna sijui amekaa chini eti yeye ndo anao, hapana. Hivyo sio vita. Sasa Mungu ataangalia mtu ambaye amejikalisha kalisha chini bila sababu ya msingi, huyo tayari atakuwa kwenye kundi la watu 9700. Mtu ambaye haombi, hapazi sauti. Unajua ukuta wa Yeriko uliangushwa kwa kupaza sauti. Sasa wewe upo unanung'una, yani unaongea tu hivi kama unajihubiria wewe mwenyewe. Upazi sauti, kasi sauti umepewa ili upaze sauti. Unapopaza sauti hata ile mishale ya mawazo mabaya iwezi kupata. Kuna mtu anashambuliwa ndani ya maombi. Yaani yupo ndani ya maombi anawaza, sasa nitakula nini nikirudi, kesho nitafanya nini, watoto wataenda shule hamna nauli, yani anawaza matatizo yake katikati ya, yani hapo unakuta umeshashambuliwa, umeshadondoshwa zamani, umeshapewa kwenye kundi la 9700 kule. Yaani kwenye vita ni unapaza, unapopaza sauti hata zile kelele kelele za nje shetani anazorusha huwezi ukazisikia. Na maana tunashauriwa tuombe kwa sauti. Toa sauti, mtu wa Mungu, umepewa sauti. Makofi, sio kama unaona ni kupiga makofi ndio inadonesha, piga hayo makofi, mikono unayo umepewa. Sasa Mungu atatafuta kati ya nyie watu 10 mliokuwepo hapo, ni nani ambaye yuko ameonyesha unaniliu? Yaani hata kama usingizi unakuja, unajua kuna mishale usingizi unarushiwa. Sasa unatakiwa uichomoe ile uikwepe. Utaikwepa kwa kukimbia, hivyo, yani utafanya vyovyote ili usingizi usisije. Na kweli ukichakalika, huo usingizi hauji. Mungu atangani nani ambariki hapa atoke amebarikiwa zaidi. Sasa wewe ukisikia tu usingizi unasema ngoja nikakae chini. Hapo hapo basi umesalenda. Ni kama tu kwenye jeshini hivi kabisa physical, uone kabisa umechoka, unasema ngoja nikakae kwenye mti pale. Ndugu yangu, huko kwenye mti utanyigwa, utakabwa hata na shingo. Kwenye ibada mtu Mungu anaangalia nani leo nimbariki, Nani amewahi? Kuanzia mwanzo wa ibada, nani kawahi? Huyo ndio ataanza kupewa baraka. Nani sasa kwenye katikati ya ibada, ibada inavyoendelea, nani anaimba kwa sauti zake? Nimekupa sauti, nani anaimba? Nani anapiga makofi kwa, yani wanaangalia watu 300, ni mchujo au unachujwa hapo. Na ndio unakuta kuna watu wanaingia kwenye ibada wanatoka kama walivyokuja. Kwa sababu gani? MCHUJO ulipita, wakaonekana kwamba hawastahili kubarikiwa. Hawastahili. Waliingizwa majaribuni, walijaribiwa huko, Mungu akaona hawa hawastahili, ngoja niwachukue tu watu 300 niwabariki. Sasa mnaingia wote ibadani, wote nawe unakuta umewahi, unaulizwa ehe, umejifunza nini leo? Hujui, umesahau. Unasema yani nimerudi nimeingia na magonjwa nimetoka hivyo hivyo. Yaani wewe uko katikati ya ibada kuna uzembe ulifanya. Unavyoanza mwanzo wako mzuri umalize hivyo hivyo mwisho wako mzuri. Kuna wengine wanaanza wanawahi, lakini katikati ya ibada wanaongea, wanaharibu. Yaani heri kumaliza vizuri. Kuna mwingine atachelewa, ataomba toba hapo, Mungu atamsamehe. Sasa katikati kuanzia bado inavyoendelea atachakalika, atafanya kazi huku, atapiga makofi, kama ni kigelegele, kama ni kufanyaje, yaani atachakalika, kila kitu kinachopaswa kufanya pale atakifanya kwa uaminifu. Sasa huyo unakuta ndo amemaliza mwisho mzuri, anaondoka na baraka zote. Yaani tujiangalie unavyoingia utoke mpaka ibada inavyoisha. Sio eti ibada itaje baraka za mwisho hazijabali au watu hawajabarikiwa, wewe unatoka, si unawahi wapi? Na kati yule ambaye yuko pale hekaluni, yuko pale katika hema kutania, huyu ndo ameshika uhai wako. Wewe unakimbia kutoka, ibada haijaisha, unawahi kutoka. Unakimbilia wapi mtu wa Mungu? Mwenye pumzi aliyekushika pumzi yupo kule, unamwacha. Wewe unakimbia, si unakimbia pia. Akisema na mimi ngoja niwahi kukamata hiyo pumzi yako, ndugu yangu, hata mguu hautanyanyua. Haleluya, mtu wa Mungu. Anaangaliwa ni nani anaweza kustahimili haya majaribu. Ni nani? Uchumi, unakuta uchumi unakuwa mgumu kwa wote wote hapo kanisani. Kila mtu huko hola, hakuna fedha. Lakini Mungu anaangalia ni nani ambaye atakaza. Kuna mtu ana hela anasema nitaenda, nitatoka mapema nyumbani, nitatembea kwa miguu. Kuna mtu anauma kichwa kidogo tu anasema ngoja leo nilale nisiende kanisani. Ndugu yangu, yani kwenye hema ya kutania huko nyumbani mwa Bwana, huko ndo kwenye uponyaji, ndo sehemu ya matengenezo ya kutengenezwa. Sio kuumwa eti ndo ukae nyumbani, hapana. Huyu aliyokufinyanga atakutengeneza. Yani tena anaona unaumwa kichwa. Au unaumwa sijui jino, ndo unajikaza, unajikokota, unasema Yesu Kristo hivyo, yani unapaza sauti unamsifu Yesu Kristo, unaimba kwa bidii. Huku unaona jino linakuma hapo hapo, ndugu yangu utapokea muujiza wako. Maana umekaza kumpenda Mungu. Sasa wengine shetani anatuletea viugonjwa tu. Unalitoa jaribu la kuugonjwa kidogo, Mungu anakupima kuone kwamba huyu atabaki nyumbani au ataleta ulegevu katika kusherehekea. Unaumwa sijui umeumia mkono, umeumia ni njoo nenda kanisani hivyo hivyo. Jitahidi, jikokote. Sasa mtu ambaye unakuta mtu anaumwa anajikokota hivyo hivyo, anaenda anafanya vizuri zaidi kushinda wewe ambao huumi ufanye nini, unaenda fika tu pale ni kama umeenda kusindikiza unarudi. Yaani ndio hivyo tunakuja tofautiana kwenye MCHUJO. MCHUJO, kumbuka kila unapohudhuria ibada kuna MCHUJO unapitishwa hapo. Mungu ataangalia, atawaganya, atakata kibangala wale 300 ndio watakaobarikiwa. Nyie 9700 rudini nyumbani kama mlivyokuja. Chukueni mavyakula yenu rudini katika hema zenu. Kwa hiyo ndio maana usijione kwamba mbona nenda ibadani narudi kama nilivyokuja. Mbona wengine wamepokea mimi sijapokea? Mbona wengine wamejazwa na Roho Mtakatifu mimi sijajazwa? Mbona wengine wametoka na hivi mimi sijatoka, niko vile vile? Ndugu yangu, jitathmini ulivyoingia ibadani tangia mwanzo mpaka mwisho. Yamkini kuna mahali ulikosea. Sasa Mungu hapo anataka utengeneze kupitia hili somo. Unaamua unasema mimi leo naenda kwenye mkesha. Kweli ukakeshe kweli, vitani huko ni vitani. Usikubali kusinzia kwa namna yoyote ile. Haleluya, mtu wa Mungu. Yaani usikubali kusinzia. Usikubali, kwa sababu kusinzia ni dalili ya kushindwa. Na shetani anamwangalia huyo anaudondoa donoa aliochoka choka, ndio huyo anamshambulia vizuri, anamweka chini. Sasa usikubali, tafuta mbinu yoyote, kama ni kuruka ruka, kama ni kufanyaje, fanya, kama ni kupaza sauti, kama ni kukimbia, yani vyovyote vile, mradi usisinzie, kwa sababu uko vitani pale. Kumbuka uko katika MCHUJO. Mungu anatuchuja kupitia somo. Mungu ametujulisha kwamba anatuchuja. Yamkini wewe uko vizuri, ni mwana maombi vizuri, ni jasiri, unaomba vizuri, lakini ni ukipitishwa kwenye MCHUJO, ndugu yangu, unarudi kwenye watu 9700. Sasa tujiangalie, tupende sana kukaa katika ile kundi la watu 300. Haleluya. Tupende kukaa katika kundi la watu 300. Mimi na imani hapo kuna kitu ambacho umekiokota, mtu wa Mungu. Mungu akutie nguvu, akujaze maarifa, azidi kufungua fahamu zako kupitia hili somo. Unapoenda kwenye mikesha, fanya kwa nguvu zako zote. Uko mzima afya, tumia nguvu zako. Kuna mtu yuko kitandani anatamani kuja kwenye mkesha, hawezi. Yaani yuko pale amewekwa, ameparalyze. Lakini wewe ambao ni mzima umekuja hapo unafanya mchezo mchezo. Yaani ukienda katika mkesha, ukienda kwenye mkesha kwenye ibada, si sehemu za mchezo, umeenda kufanya kazi pale. Kujenga ufalme wa Mungu, kufanya kazi ya Bwana. Sasa ufanye kwa bidii. Mungu anathamini sana bidii. Weka bidii. Unaumwa ndio, lakini weka bidii, Mungu atakuponya. Ataona bidii yako atakuponya. Unaumwa, weka bidii. Yupo Bwana wa majeshi pale, ndio anayekufinyanga, anajua kwamba nikishika hapa huu ugonjwa utatoka, lakini nataka nione kwanza bidii yako.
Ili nikuchuje nikuweke kwenye kundi la watu 300 nikubariki. Lakini wewe mimi naumwa, unaenda unakaa tu kwenye kiti mwanzo mwisho. Hata makofi upigi, ninaumwa. Unaumwa nini? Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tujifunze, tujifunze. Michujo inapita. Yamkini ulishachujwa, sasa Mungu anataka ujirekebishe. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Usisahau kusambaza haya masomo kwa wengine wapate kubarikiwa. Haleluya. Tupo nyakati za mwisho, si nyakati za kucheza hata kidogo ndugu yangu. Unapoonywa kitu fanyia kazi. Usikubali roho ya uzembe, roho ya mapuuza, kupuuza maonyo ikuvae. Ni roho ambayo itawaweka wengi, itawafanya wengi sana waachwe. Kwa sababu mtu unaambiwa funika kichwa unapuuzia. Itakuja unyakuo, hujafunika kichwa unaachwa. Ni kipindi cha kufua mavazi, kipindi cha kusikia, yani kujishusha chini chini. Hata amekuja mtu ambaye unamuona, mbona Mungu anatumia kitu chochote. Anaweza akaja mtu hapo ndo unamuona mbona una yuko hivi. Anakuongea tu, anakuongesha maneno yake, Bwana Mungu amekwambia 1 2 3. Ndugu yangu sikia, muulize Mungu kama unatia mashaka, muulize Roho Mtakatifu kwamba huu ujumbe ni wako. Kama ni wa kwake, fanyia kazi. Usije ukasema nasubiria nasubiria. Hivyo hivyo ulivyokuwa navyo hapo hapo, anzia hapo hapo ulivyo. Kuna mtu anasema mimi sina fedha za kununua mavazi ya kujistiri. Ndugu yangu, kuna nani hivi nini mitandio huko unayo mingi tu. Tumia hiyo, jifunike hiyo mikono yako. Jifunike mitandio unaofunga kichwani ipo mingi, unaweza ukajifunika. Yaani Mungu aone juhudi yako kwamba nataka kweli kujisitiri. Ndio nimesikia kwamba nikiacha mikono yangu wazi hivi ni kama niko uchi. Kwa hiyo sina hizo nguo za mikono mirefu, Mungu hajanibariki fedha sasa hivi. Ngoja, kuna hata hivyo vitenge hivyo hivyo Mungu, hivi hivi vitenge kwa sasa hivi najua mimi hata kama sio vizuri, ngoja nijifunike navyo hivyo hivyo. Mungu anaona juhudi yako, anaona moyo wako kwamba huyu kweli anataka kujisitiri. Hivyo hivyo ulivyokuwa navyo unaanza kujifunika mikono, unajitanda huko. Kuna namna ya kujitanda, unafunika hii mikono. Haleluya. Sasa wewe mikono yako mifupi unasema sina sasa hivi. Yamkini ulikuwa hujui ndio nakupa maarifa. Tafuta mitandio, jifunike huku mikono yako ndugu yangu. Huko ni kama uko uchi. Haleluya. Mungu akubariki, uwe na siku njema.